Utafiti mkubwa wa kisayansi umesema virusi vya HIV vinapungua makali kadri muda unavyoenda. Watafiti kutoka chuo kikuu cha Oxford wamegundua hilo baada ya kuwachunguza mamia wanawake nchini Botswana. Wamegundua virusi vya HIV vinapitia mabadiliko makubwa kuishi mwilini. Matokeo yake kwa sasa vinachukua muda mrefu zaidi mpaka mtu aanze kuumwa ukimwi. Kufahamu zaidi, nimezungumza na Jo-Angeline Kalambo, mtaalam wa afya ya jamii katika shirika la Global Fund linaloshughulikia ukimwi, malaria na kifua kikuu. Mwanzo nikitaka maoni yake kuhusu utafiti huo.
Huu utafiti kwa kweli unaleta matumaini kwa sababu unasema kwamba virusi vya ukimwi, imeonyeshwa kwamba virusi vya ukimwi vinaweza vikapungua makali, hivyo basi kasi ya maambukizo pia inaweza kupungua. Lakini vile vile inabidi tuangalie kwa tahadhari, kwa sababu tunajua kwamba kutokana na virusi kuweza kujibadilisha badilisha, pia inaweza ikawa sio kitu kizuri. Tumeona kwamba watu wengine imebidi wawekwe kwenye tiba ya mara ya pili kwa sababu ya tiba mara ya kwanza kushindwa kutokana na kirusi kujibadilisha. Kwa hiyo inaleta matumaini, lakini inabidi tuchukulie kwa tahadhari pia.
Lakini huu utafiti inavyoonekana umefanywa na unaeleweka kabisa, kwani inachukua muda gani mpaka tuseme sasa utafiti huu tumeridhika nao kabisa, ambao tunaweza tukaamini kabisa huu sasa tunaweza tukautumia?
Mm-hmm. Kwa kweli katika sayansi itachukua uchunguzi mwingine tofauti, na lazima kuwe na ripoti tofauti tofauti kiasi ambacho jumuiya ya kimataifa katika afya ya jamii waseme kwamba kweli hii ndio hali halisi, kwamba kwa sasa hivi tunaweza tukasema kwamba virusi vimepungua ukali. Kwa hiyo kwa sasa hivi jinsi ambavyo inabidi tufanye ni tuendelee kama vile tunavyoshauriwa na wataalamu, tupime afya zetu, na tukigundulika kama tuna virusi vya ukimwi, ni muhimu sana kuanza tiba kwa wakati ambapo tunaambiwa na wataalamu. Hii kwa sasa hivi hiyo ndo hali halisi. Hatuwezi kusema sasa tuanze kuzembea vile vitu ambavyo wataalamu wamekuwa wanatushauri.
Licha hizo tahadhari ambazo unatoa, unahisi na kuna matumaini vile vile, unahisi inaweza ikafika wakati ukimwi ukawa historia duniani?
Mm-hmm. Kwa kweli jinsi ambavyo kirusi cha ukimwi kinavyoishi kwenye miili yetu, sio rahisi ukimwi uwe historia. Kitu ambacho tunasema ni kwamba tunataka kwamba tuhakikishe ukimwi unakuwa tena sio janga la duniani. Hivyo unakuta kuna mipango mingi mingi ya kimataifa. Kwa mfano kuna mpango ambao tunasema mpaka mwaka 2030 tunataka kwamba ukimwi usiwe janga tena, na hii tunamaanisha kwamba virusi vitakuwepo, maambukizo yatakuwepo, lakini yatakuwa katika asilimia chini kabisa na vifo vitakuwa vimepungua sana.
Ni mtaalamu wa afya ya jamii kutoka shirika la Global Fund akiwa Geneva, Jo-Angeline Kalambo. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Zuhra Yunus.